Ya haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Mwanamke, binti, umekuwa lango la shetani duniani. Kwa usalama wako, geuka, badilika, amua kuokoka mazima mazima. Binti, mwanamke, umekuwa lango la shetani duniani kwa kujua ama kwa kutokujua. Na kutokujua hakuwezi kukakufanya wewe ukawa salama. Kutokujua kuwa wewe ni lango la shetani duniani hakuwezi kukakufanya wewe ukawa salama. Ndiyo maana kwa kipande kikubwa kama si chote, wengi mna magonjwa mengi, wengi mna mafurushi mengi ya magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu moja, umekuwa lango la shetani duniani kwa kujua ama kwa kutokujua, na kutokujua kuwezi kukakufanya ukawa salama. Maandiko mengi mmesomewa, maandiko mengi mnajua, maandiko mengi mnajua, na hamiatilii maanani, hamiatilii maanani, hamyatendei kazi, kwa sababu moja, mmekuwa lango la shetani duniani kwa kujua ama kwa kutokujua. Mmekuwa ni watendaji wazuri wa shetani, watendaji wazuri wa kumwakilisha shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Shetani huwatumia sana nyie, huwatumia sana nyie. Ndio maana nimesema kwa usalama wako ni heri ukageuka, ni heri ukagairi njia yako mbaya ukaamua kuishi, ukagairi njia yako mbaya ukamrudia Kristo, ukamrudia Kristo. Hivyo ulivyo, hivyo ulivyo, hivyo ulivyo ni matokeo ya utiifu wako kwa Mungu. Unamtii ama haumtii? Ameagiza maandiko mengi, maandiko mengi mmesomewa na mengi mnajua. Mwanamke, Kumbukumbu 22:5 anasema mwanamke asivae mavazi ya mwanamume. Hayo mnajua, mnatafuta mengi ya kujitetea kwa kujua ama kwa kutokujua. Hakuwezi kukawafanya wengi mkawa salama, hakuwezi kukawafanya wengi mkawa salama. Ndio maana wengi mna mapepo mengi sana, mengi sana. Kwa nini? Mnatumiwa na shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Hivyo ulivyo unamwakilisha shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Hivyo ulivyo, hivyo ulivyo. Mwanamke avae mavazi yenye kusitiri mwili, yenye kusitiri mwili pamoja na adabu nzuri. Hayo mnajua, lakini bado hamyatii. Kwa nini? Kwa sababu mmoja, mmekuwa lango la shetani duniani kwa kujua ama kwa kutokujua, na kutokujua hakuwezi kukawafanya mkawa salama. Aliye salama tu ni yule aliyegeuka, yule aliyeamua kugeuka, yule aliyeamua kugairi na kuacha njia yake mbaya, yule aliyeamua kutokuwa muuaji. Hivyo ulivyo, mavazi hayo unayovaa, hayo unayovaa, hayo unayovaa yanayobana makalio, yanayokuonesha maungo ya mwili wako, yanayokuangaza mwili wako, wewe hapo ulipo ni muuaji, hapo ulipo ni muuaji. Kwa kujua ama kwa kutokujua, umewafanya wengi wanaume wa wake tamaa sana. Kwa kupitia nini? Kwa kupitia mavazi yako, kwa kupitia maungo yako. Kwa nini? Moja ni mafupi, pili yanakubana, tatu ni yanakuangaza. Kwa nini? Hayo hayakusitiri, hayo hayausitiri mwili, hayakusitiri. Ndio maana nimesema umekuwa lango la shetani duniani kwa kujua ama kwa kutokujua, na kutokujua hakuwezi kukakufanya ukawa salama, hakuwezi kukufanya ukawa salama. Kama umeua wengi, basi na maandiko yamenena, maandiko yamenena, avunacho mtu apandacho mtu ndicho atakachovuna, ndicho atakachovuna. Upandacho lazima ukivune, upandacho lazima ukivune. Yaani yanayokukuta mengi mabaya ni kwa sababu mengi uliopanda, mengi uliopanda, yanayokukuta mengi, yanayokukuta mengi ni matokeo ya mavuno, ni mavuno unayovuna baada ya kupanda, baada ya kupanda. Hukutumia shetani, hukutumia, anakutumia sana wewe kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa kujua ama kwa kutokujua. Na kutokujua Hakuwezi kukakufanya wewe ukawa salama, hakuwezi kukakufanya wewe ukasalimika. Fumbua tu macho, usiwe na macho na usione, usiwe na macho na ukashindwa kuona. Fumbua tu macho, geuka, gairi hiyo njia, acha hiyo njia, rudi, mrudi Kristo. Hutaka watu wa aina gani? Yeye ndio njia, fuata njia yake, uone kipi anataka, kipi anapenda, kipi hapendi. Na wengi wa Bwana asifiwe, mnajitetea sana kwa vimaandiko, vimaneno fulani ambavyo mnajitetea tetea ili kuhalalisha uvaaji wenu, unenaji wenu na usela wenu. Huko hakuwezi kukakufanya ukawa salama. Mengi mabaya, mengi magonjwa, magonjwa mengi ulionayo mwanamke, magonjwa mengi ulionayo. Kwa nini? Hayo ni mavuno baada ya kupanda, ni mavuno baada ya kupanda. Umepanda sana, hicho kinachokutokea ni mavuno. Hicho kinachokutokea, hayo yanayokutokea mabaya ni mavuno, ni mavuno. Unavuna baada ya kupanda sana, baada ya kuua sana, ya kuua sana wanaume kwa kujua ama kwa kutokujua. Na kutokujua hakuwezi kukakufanya ukawa salama, hakuwezi kukakufanya ukawa salama mwanamke, hakuwezi kukakufanya ukawa salama binti, hakuwezi kukakufanya ukawa salama. Ni heri ukageuka, ni heri ukaacha njia yako mbaya, ukaepukana na njia yako mbaya, ukamfuata Kristo. Kipi anataka, kipi hataki. Binti mwanamke, umekuwa lango la shetani duniani kwa kujua ama kwa kutokujua. Binti mwanamke, umekuwa lango la shetani duniani kwa kujua ama kwa kutokujua. Umekuwa muuaji mkubwa duniani kwa kujua ama kwa kutokujua. Na kutokujua hakuwezi kukufanya ukawa salama. Umekuwa muuaji wa kisaikolojia. Jua na tambua kuwa kubadilika inawezekana. Maamuzi yapo ni kwako. Kubadilika inawezekana. Kubadilika inawezekana. Kubadilika inawezekana. Kwa sababu kwani kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani ukavaa mavazi ya kukusitiri? Vazi la kukusitiri ni lipi? Lisikubane, lisiwe fupi, lisiangaze, lisikuoneshe viungo vya mwili wako. Kuna ubaya gani ukavaa vazi la kukusitiri? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani kutaka uonekane, uoneshe maumbile, maungo ya ni ukurupukaji, ni ukurupukaji, ni kumtangaza shetani kupitia mwili wako kwa kujua ama kwa kutokujua. Unamtangaza shetani, unampigia debe shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Unaua watu wengi kisaikolojia kwa kujua ama kwa kutokujua. Ndio maana lazima uvune, ndio maana lazima uvune, uvune, ndio maana lazima uvune. Maandiko, je, wazani maandiko yanena bure? Lazima uvune kwa sababu umepanda, umepanda, lazima uvune. Nani alishawahi kupanda na asivune? Nani? Nani alishawahi kupanda na asivune? Lazima uvune ulichokipanda. Ndio maana mengi mavuno kwa asilimia kubwa, kwa kipande kikubwa, kwa wanawake wengi, kwa mabinti wengi, kwa kipande kikubwa mavuno yenu mengi ni mavuno yenu mengi kwa kipande kikubwa. Mna mapepo mengi, mna mapepo mengi mengi mengi. Ndio wenye magonjwa mengi, mna magonjwa mengi. Nini? Ni mavuno ya ulichokipanda, ni mavuno ya ulioyapanda. Wakati fulani Mungu huyaruhusu ili pengine yakushtue kwamba hapana, geuka, hii mimi sipendezwi na mtu wa namna hiyo, geuka. Pengine anaruhusu hayo mapepo pengine yakukumbushe, anaruhusu hayo magonjwa pengine yakukumbushe. Ndo kwanza mtu haukumbuki, hauna hata mpango wa kushtuka. Lazima hayo mavuno lazima yakuhangaishe, lazima yakuteshe. Hakuna upandacho usichokivuna.
Kila upandacho lazima uvune, lazima uvune, lazima uvune, lazima uvune. Nakwambia kugeuka, kugeuka, kubadilika inawezekana. Kikubwa ni maamuzi utakayoyaamua. Kikubwa ni maamuzi utakayoamua kuyaamua. Mwanamke, binti, umekuwa lango la shetani duniani. Kwa usalama wako geuka, kwa usalama wako geuka, kwa usalama wako. Mungu ni wa rehema sana, Mungu ni wa rehema sana, ni wa rehema sana. Kwa usalama wako geuka, kwa usalama wako geuka, amua kubadilika. Je, ulivyovaa Mungu hupendezwa? Je, ulivyovaa Mungu hupendezwa? Hupendezwa? Je, ulivyovaa Mungu hutukuzwa ama hutukuzwa shetani ama hutangazwa shetani? Lazima ujiulize na kujua, je, ulivyovaa Mungu hutukuzwa? Je, ulivyovaa Mungu hutukuzwa? Je, kwa wewe kuvaa kwako, je, Mungu hutukuzwa ama ni shetani hutukuzwa kwa kupitia mwili wako ama mavazi yako? Kwa usalama wako geuka, geuka, geuka. Huo ndio usalama pekee, huo ndio usalama pekee. Usalama pekee ni kugeuka. Usalama pekee ni kugaili na kuacha njia mbaya na kuamua kuishi vile Kristo apendavyo. Amesema, mimi ni njia na kweli na uzima. Umekuwa lango la shetani duniani, umekuwa mfanyakazi mwaminifu na mzuri wa shetani, kwa kujua ama kwa kutokujua. Na ovyo unamtangaza shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Usalama upo kwenye kugeuka. Usalama upo kwenye kuchukua maamuzi sahihi ya kugeuka na kugairi njia mbaya, ukaamua kuishi kwa namna ya kumpendeza Kristo, ukaishi kwa namna ya kumpendeza Kristo. Nakwambia inawezekana, nakwambia inawezekana. Amua kikubwa, maamuzi, chukua maamuzi sahihi, chukua maamuzi sahihi, maamuzi sahihi. Chukua, usitafute namna yoyote ya kujitetea, usitafute namna yoyote ya kujitetea, ili uendelee kumpromoti, kumtangaza shetani kwa kupitia mavazi yako. Usitafute njia na namna yoyote ya kujitetea kwa namna yoyote. Hebu jifunze kwa Waislamu. Waislamu kuna baa gani kwa namna wanavyovaa, kwa namna wanavyojisitiri, kwa namna wanavyojisitiri kwa adabu nzuri? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani ukavaa vazi lenye kusitiri mwili, lenye kusitiri? Kuna ubaya gani? Mbona mimi nadhani ndio utu, ndio binadamu. Mimi nadhani Mungu hupendezwa sana, nadhani kitu kama, nadhani Mungu hupendezwa sana. Nadhani Mungu hupendezwa sana, hupendezwa sana. Mebaki tu na Bwana utazama moyo, ili hali mwili wako unamtangaza shetani, mavazi yako yanamtangaza shetani, yanampromoti shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Ngoja angalie tu kipande kikubwa, kipande kikubwa, una mapepo mengi, mapepo mengi, magonjwa mengi. Kwa nini? Angalia kuvaa kwako, angalia mavazi yako, angalia, angalia, angalia. Kama unavaa sawa, kama unavaa vizuri, basi nyuma yake kuna makando makando unayoyaficha, makando makando unayoyaficha. Hayo ndio yanakuja kuufunua kwamba pana ka ugonjwa wake anakokuja ni ili kakushtue. Hayo makando makando yaache, yaache, kwa maana apandacho mtu lazima akivune. Usalama upo kwenye kugeuka, kubadilika, kugeuka, kuacha njia mbaya.
Low battery, please charge.
Kubadilika inawezekana, kubadilika inawezekana, kugeuka inawezekana. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja.
Low battery, please charge.
Na hii ndiyo maana ya Maranatha. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, nitakujia wakati mwingine tena.
Low battery, please charge.
Neema ya Kristo Iwe pamoja nawe. Amen.